Za umeme kusafirisha watu na mizigo hapa nchini umetajwa kama njia ya kukabiliana na msongamano wa magari na pia gharama ya mafuta. Mwanahabari wetu Kariuki Nduati alihudhuria hafla hiyo hapa jijini Nairobi na kutuandalia yafuatayo.
30 mwezi wa Agosti mwaka 2020, nchi ya Kenya ikishirikiana na nchi ya Sweden zilishirikiana kiteknolojia na kukuza wazo la kuundwa kwa basi litakalotumia mfumo wa nguvu za umeme. Miaka 2 baadaye ndoto hii ikiafikiana. Katika kituo cha kuabiri cha Green Park, kaunti ya Nairobi, basi la kwanza likizinduliwa. Na akizungumza wakati wa uzinduzi huo, msimamizi wa kitengo cha usafiri shirika la UNEP, Jane Akumu, amedokeza fika ya kwamba uchafuzi wa mazingira umekithiri zaidi na utumizi wa mabasi haya yanayotumia nguvu za umeme utasaidia kumaliza uchafu huo.
And what is also dangerous is some of the pollution that we don't see. The very small particles that we don't see, they are harmful to health, they are harmful to the environment. And that's what we've been trying to tackle through cleaner transport options.
Wazo la kuwepo kwa mabasi ya mwendo wa kasi yanayotumia nguvu za umeme hapa nchini lilibuniwa mwaka wa 2016. Engineer Rosemary Oduor ambaye alisoma hotuba yake, mkurugenzi mkuu wa Kenya Power, akisihi serikali kuhakikisha ya kwamba basi hizi zimetengewa barabara maalum na ya kisasa itakayosaidia katika usafirishaji.
Secondly, the government has made a commitment to achieve carbon neutral status by 2050. The transport sector contributes more than 13% of carbon emissions, and the introduction of e-vehicles would therefore play a big role in achieving that aspiration of the Kenyan government.
Michael Okumu ambaye alisoma hotuba yake, Daktari Chris Kiptoo ambaye ni katibu mkuu amefafanua ya kwamba basi hizo zitasaidia kunadhifisha mazingira, wazo ambalo limeungwa mkono na naibu wa balozi nchi ya Sweden hapa nchini Helge Flood.
Now, the point here is that emissions don't know borders. So as long as somebody emits, we all suffer. So we need to collaborate across borders.
Wazo hili limetarajiwa kusaidia kukuza uchumi wa Kenya, wawekezaji sasa wakiombwa kuwekeza hapa nchini kwa ustawi wa biashara zao.
It is clear that when it comes to e-mobility, Kenya means business. It is therefore no wonder that local and international investors are putting their money in this market. Banks are also setting up special lines, credit lines to support the sector, which in itself is an endorsement of the promise held by the e-mobility business.
Ni basi la aina yake, basi ambalo litakuwa likitumia mfumo wa stima ukilingishana na mabasi mengine ambayo hutumia mafuta kama walivyozoea Wakenya. Jukumu sasa ni kwako abiria. Nikiripotia runinga ya LookUPTV kutoka kaunti ya Nairobi, langu jina Kariuki Nduati.
Na baada ya taarifa.